Na wenzetu, tusikubali kupotoshwa na wachache. Wenzetu, mimi nilishangaa juzi, na mimi nawaheshimu haswa nikiwa Mkristo, nikisikia makasisi wengine wakisema ati hii ni namba ya sheitani. Jameni, sheitani na kujitambulisha inaungania wapi? My God. Please let us not use the privileged positions we have been given and the respect that our people give us to dispel lies. Right? This is supposed to improve our ability to provide Kenyans with a service that they truly deserve and desire. Jameni, tafadhali. Yeah? Na mimi nasema hivyo kwa heshima, kwa heshima kubwa sana. You know? Wengine wameenda sijui ati ukienda kujiandikisha utatoa damu, sijui uwekwe, sijui DNA testing. Ati mzee anaambiwa ukienda kujiandikisha, sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Sasa taabu. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ati utafanywa DNA. Na sasa DNA ni yako na watu yako nyumbani. Hiyo serikali haina haja na mambo hiyo. Serikali tu inataka kujua wewe ukienda kuandikisha mtoto ndio aweze kupata pesa yake ya mnaita nini hii? No, it's transfer. We give cash, not cash transfer, hii bursary. Anajulikana ni Mkenya. Tukienda shule kama ni hapa Masii Boys, yeah? Ile pesa wanapata ya capitation, tunajua the exact number of boys who are in Masii, so that the money that is given to Masii correlates with the number of boys who are in Masii. Yeah? Is that a wrong thing, my friends? Kuna makosa hapo jameni?